Katika uchungu ni heri kuamini, naweka roho yangu kulindwa nawe Baba, uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini, nategemea.
Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. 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 Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wote, wote, wote. Wote tata. Wote, wote, wote. Wote tata. Wote tata. Wote tata. Wote tata. Wote tata. Bato ba Yesu. Ile milema. Bato ba Yesu. Ile milema. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana anasema katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi na kitu kingi. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
mtuliza bahari,
tuliza bahari, haufananishwi na kitu chochote,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu
Kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote. Haulinganishwi, haulinganishwi na kitu chochote. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu chochote. Haulinganishwi na kitu chochote. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi na kitu chochote. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi na kitu chochote. Unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu chochote.
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu chochote.
Karibu Yesu moyoni mwangu, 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 karibu Yesu moyoni.
Neema yako Bwana,
Karibu Yesu, moyoni mwangu, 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 karibu Yesu, moyoni.
Shangilia kwa makofi, shangilia kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwanza kabisa kututembelea, tunaweza kuwasihi kwa heshima na taazima wasimame mahali walipo tupate kuwakaribisha. Hata Kama ulishawahi kututembelea lakini wewe ni mgeni, umetutembelea, umetoka mahali, unaweza ukasimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Dashu kusimama basi tusalimie. Naona unajificha lakini nakuona. Utupunge hata mkono hata kama haupendi kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema kanisa lote mzima karibuni na Mungu awabariki. Amen.
Yesu kuja kuzaliwa duniani ulikuwa mpango wa Mungu. Yesu kuja kuzaliwa duniani ulikuwa mpango wa Mungu. Yesu kuja kuzaliwa duniani, lengo lake ni kwamba kumkomboa mwanadamu katika hatari ya dhambi, kumkomboa mwanadamu katika hatari ya dhambi, baada ya mwanadamu kuanguka dhambini. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini. Mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, akajishusha akazaliwa kama mwanadamu. Mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, akajishusha akazaliwa kama mwanadamu. Lengo lake amkomboe mwanadamu kutoka dhambini. Lengo lake amkomboe mwanadamu kutoka dhambini. Mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, akajishusha akazaliwa kama mwanadamu. Mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, akajishusha akazaliwa kama mwanadamu. Lengo lake amkomboe mwanadamu kutoka dhambini. Lengo lake amkomboe mwanadamu kutoka dhambini. Naye aliitwa jina lake Manuel, naye aliitwa jina lake Manuel. Maana ye Manueli, yani Mungu pamoja nasi. Maana ye Manueli, yani Mungu pamoja nasi. Aliacha utukufu mbinguni, akazaliwa kama mwanadamu. Aliacha utukufu mbinguni, akazaliwa kama mwanadamu. Mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, akajishusha akazaliwa kama mwanadamu. Mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, akajishusha akazaliwa kama mwanadamu. Lengo lake amkomboe mwanadamu kutoka dhambini. Lengo lake amkomboe mwanadamu kutoka dhambini. Yesu alizaliwa. Alizaliwa Yesu ili tupate wokovu.
Uzima. Yesu alizaliwa. Alizaliwa Yesu ili tupate wokovu. Alizaliwa Yesu tupate uzima. Alizaliwa Yesu ili tupate wokovu. Alizaliwa Yesu tupate uzima. Yesu alitupenda sana. Tupate uzima, tupate uzima, tupate uzima, tupate uzima, tupate uzima, tupate uzima. Yesu alitupenda sana. Tupate uzima, tupate uzima, tupate uzima, tupate uzima, tupate uzima, tupate uzima. Yesu alizaliwa. Alizaliwa Yesu ili tupate wokovu. Alizaliwa Yesu tupate uzima. Alizaliwa Yesu ili tupate wokovu. Alizaliwa Yesu tupate uzima.
Sombote, sombote, sombote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alipowalisha watu 5,000 mikate, watu wengi kesho yake walimtafuta. Yesu alipowalisha watu 5,000 mikate, watu wengi kesho yake walimtafuta.
Wanafunzi wengi walimfuata Yesu ili wale mikate, hawakumwamini kamwe. Licha Yesu kufanya ishara nyingi na maajabu mengi, hawakumwamini kamwe. Wanafunzi wengi walimfuata Yesu ili wale mikate, hawakumwamini kamwe. Licha Yesu kufanya ishara nyingi na maajabu mengi, hawakumwamini kamwe. Yesu kaambia ni chakula cha uzima, aulaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima. Yesu kaambia ni chakula cha uzima, aulaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima. Wanafunzi wengi walinung'unika kwa maneno hayo. Wanafunzi wengi walinung'unika kwa maneno hayo. Yesu kaambia ni chakula cha uzima, aulaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima. Yesu kaambia ni chakula cha uzima, aulaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima. Wanafunzi wengi walinung'unika kwa maneno hayo. Wanafunzi wengi walinung'unika kwa maneno hayo.
Kwa ajili yayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Kwa ajili yayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena.
Walibaki tena shara, Yesu akawauliza. Walibaki 12, Yesu akawauliza. Walibaki tena shara, Yesu akawauliza. Walibaki 12, Yesu akawauliza. Tena nyinyi mwataka kuondoka? Tena nyinyi mwataka kuondoka? Petro akamjibu Bwana. Petro akamjibu Bwana. Bwana,
Twende kwa nani? Unayo maneno ya uzima wa milele Bwana. Tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Twende kwa nani? Unayo maneno ya uzima wa milele Bwana. Tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Hatuondoki, sisi hatuondoki. Twende kwa nani? Kwa nani? Kwa nani Bwana? Hatuondoki, Hatuondoki sisi na wewe, na wewe mpaka milele. Hatuondoki sisi, hatuondoki. Twende kwa nani, kwa nani, kwa nani Bwana? Hatuondoki sisi, hatuondoki sisi na wewe, na wewe mpaka milele Bwana.
Na wewe ujiulize leo hii mwanadamu, unamfuata Yesu kwa nini? Unamfuata Yesu ili upate mkate na upate uzima. Unamfuata Yesu kwa nini? Unamfuata Yesu ili upate mwilini na upate uzima. Unamfuata Yesu kwa nini? Usimwache Yesu wewe.
Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele Bwana. Tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele Bwana. Tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Hatuondoki sisi, hatuondoki. Twende kwa nani, kwa nani, kwa nani Bwana? Hatuondoki sisi, hatuondoki sisi na wewe, na wewe mpaka milele. Hatuondoki sisi, hatuondoki. Twende kwa nani, kwa nani, kwa nani Bwana? Hatuondoki sisi, hatuondoki sisi na wewe, na wewe mpaka milele Bwana.
Huzuni na tabu za kidunia Bwana amewaondolea yote. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana aliye Bwana wa milele sasa yu hai, shinda wote wanamwimbia, wanamwimbia Yesu, Mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa milele, sasa yu hai, ameyashinda. Tunakushukuru Jehova Mungu uliye juu ya yote, mfalme na mwamba wetu. Tunasema asante kwa kutupa neema ya kusimama tena mbele ya watu wako, na umewapa tena wasikilizaji wangu wote neema ya kusikiliza neno lako kwa siku ya leo. Asante Jehova, bariki msikilizaji wangu, mfungue masikio ya roho, maana haya ya mwili yanapoteza na kuweka visababu vingi sana. Lakini pia unitumie kama spika, chombo chako katika siku ya leo kwa ajili ya kuwakilisha kile ambacho umekusudia kwa ajili ya watu wako kwa siku ya leo. Na kushukuru kwa sababu watakwenda kutuachilia sote. Roho Mtakatifu atakwenda kutufundisha zaidi ya kile ambacho tutakwenda kunena. Kwa jina la Yesu tuomba tukishukuru. Amen. Amen. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ni ile ya 4. Tutasoma mstari mmoja tu, mstari wa 4, mstari wa kwanza. Isaya 4:1. Isaya 4:1. Tumeshafika wote? Sijui kama tunaweza tukasome kama mmeniruhusu. Neno la Mungu linasema hivi: na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wababa mupo eh? Unaona hii ofa ambayo iko hapa? Basaba. Kitabu cha Isaya kimo katika kitabu kikuu ambacho kinaitwa ni Biblia. Kabla hatuwezi kwenda haraka kwenye Isaya na hatujajua Biblia ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Biblos maana yake vitabu, kitabu cha vitabu, yaani mkusanyiko wa vitabu. Hichi sio kitabu, hii ni mkusanyiko wa vitabu. Na hichi kitabu chetu akikutoka mbinguni kwamba kimeshuka tu hivi kikafika, kama vile ambavyo Waislamu wanasemaga kwamba Korani yao ilishuka, ilitoka tu mbinguni vu na kuja mpaka kufika kwa Muhammad. Hapana. Hii Biblia iliandikwa. Biblia imeandikwa na Mungu kupitia wanadamu zaidi ya 40. Na hao wanadamu walivuviwa na Roho Mtakatifu, hawakuandika kwa akili zao. Walivuviwa na Roho Mtakatifu wakaandika maneno haya matakatifu. Na Biblia imeandikwa takribani kwa muda wa miaka 1600. Sio kwamba iliandikwa siku moja yote ikaisha, hapana. Kuna ambao waliandika wakati wao wakafa, wengine wakazaliwa. Kipindi chao cha kuandika Roho Mtakatifu anavuvia na wenyewe wanaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kuelewa hilo utasoma kwenye Petro wa pili 1:21. Awali katika Biblia ilikuwa haijapangiliwa hivi. Hivi ambavyo tunaona masura, mistari, Kitabu cha Isaya kiko hapa, cha Mathayo huku, cha nini. Ilikuwa sio hivyo katika kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni maandishi tu, ni kama vile hati kunju. Vilikuwa vinaandikwa kwenye vibao, vingine kwenye magome ya miti, vingine vitu mbalimbali. Vikakusanywa ikawa ni Biblia. Lakini ili kwamba Biblia igawanywe kwenye hizi sura, kuna watu wawili waliohusika na kugawa hii Biblia kwenye masura. Hawakugawa kwenye mistari. Ilikuwa ni karne ya 13. Nikisema karne ya 13, yani ni kuanzia 1200 mpaka 1299, ndo karne ya 13. Kwa hiyo watu waliohusika kabisa kugawa hizi sura za Biblia, wa kwanza alikuwa ni Cardinal, alikuwa Hispania, mtu wa Hispania, Spanish. Huyo cardinal aliitwa Hugu. Huyo Hugu ni Hugu. Hiyo Hugu ni kardinali aliyehusika, yeye na askofu mkuu wa Uingereza aliyoitwa Longton. Hawa wawili walihusika kugawa Biblia kwenye masura. Ilikuwa ni karne ya 13. Lakini pia kuna mtu aliyegawa Biblia kwenye masura, kwenye mistari. Sasa wao waligawa masura, lakini ambaye aligawa Biblia kwenye mistari aliitwa kwa jina la Roberto Estiano. Roberto Estiano. Huyo ndiye aliyegawa hii Biblia kwenye mistari. Kama tunaona mfano hii Isaya sura ya 3 ina mistari 26. Hiyo mistari yote kuigawa vile, aliyegawa Biblia nzima kwenye mistari alikuwa ni huyo Roberto Estiano, na yeye aligawa hiyo Biblia, ilikuwa ni Biblia ya Kilatini ambayo iliitwa Vulgata. Hiyo Biblia iliitwa Vulgata, ilikuwa ni mwaka wa 1555 ndio mwaka ambao Biblia iligawika hivyo. Basi tusiende mbali, tuangalie Isaya. Kitabu cha Isaya nacho katika Biblia ni kitabu cha 23. Kianza Mwanzo, Kutoka, Luka, nini, Hesabu pale, mambo yote utakuta Isaya ni kitabu cha 23 katika Biblia. Na mstari mkuu katika hichi kitabu ni mstari wa 53, sura ya 53 mstari wa 5. Hili ndilo andiko ambalo linabeba hii Isaya. Nadhani watu wengi wanaimbaimba, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Huo ndio mstari mkuu sana katika kitabu cha Isaya. Lakini kitabu cha Isaya kimeandikwa na Isaya mwenyewe. Alikuwa ni nabii ambaye jina Isaya lina maana ya wokovu unatoka kwa Bwana. Jina tu Isaya. Kama kuna watu ambao wanaitwa Isaya, Isaya, maana yake Isaya ni wokovu unatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo neno letu linakwenda kuitwa kwa jina moja tu. Tuna kichwa cha neno kinachosema niitwe tu mke wako. Niitwe tu mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao hapa tulipo wanaandaa kufanya harusi? Wanaoandaa kufanya harusi kwa mabinti au wavulana ni wangapi? Mchungaji, kanisa halina watu ambao watafanya harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnatika amina wakati mkupandisha vidole? Kanisa halina watu wa kufanya harusi. Basi wanani ambao wameshawahi kufanya harusi? Kwetu sisi wote hapa, nani ambaye labda ameshawahi kufanya tu harusi? Sitakuuliza swali ya maharusi. Ninataka niangalie. Mmoja yule pale, asante sana mama. Mwingine nani? Mchungaji, kanisa lote kuna mmoja ambaye alifanya harusi. Na hakuna mwingine ambaye anatarajia kufanya harusi.
Asante sana, yote ni mapenzi ya Mungu, lakini nitawaomba sana mwe na shauku dada zangu kufanya harusi. Kuna baraka ambazo ziko katika kubarikiwa na mikono ya wachungaji. Kwa hiyo niliuliza hizi kwa sababu wale wanaofanya harusi kuna kipengele ambacho mchungaji anaruhusu bwana harusi afungue kwenye ile shela ambayo inashuka kwenye uso wa bibi harusi, aifungue aone kama njoo yeye yule yule mwenyewe yeye alichumbia bakapendana. Sijui kama nimekosea hivi kiongozi. Hata na mimi niliambiwa mfungue kwanza uone kama njoo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilipomfungua nikaona njoo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize swali, kama angekuwa ni wewe mnyonge au Ishiba Olo uko kwenye harusi unaambiwa fungua bibi harusi, wewe kufungua hivi ukuta ni moya mzee wa hivi. Huyo mzee wa hivi haujawahi kumuona. Hiyo harusi unaweza kuifunga? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wazee wa hivi hapa wanataka kuunga harusi na bwana harusi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la leo ni kwamba niitwe tu nani? Mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Isaya aliandika haya maneno, ulikuwa ni mfululizo wa maneno mengi ametoka kwenye sura ya kwanza ya Isaya, sura ya pili na sura ya tatu. Hapa kwenye sura ya 4 anakuja kuandika hili neno. Kuna maneno mengi alipita hapo nyuma. Mungu alionya Israeli juu ya makosa na dhambi walizokuwa wanafanya. Ni makosa gani? Walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wachawi, wanaingia mkanisa nao wanaabudu na kutoa sadaka. Ukisoma kwenye Amosi sura ya 5 mstari 21 hadi 24, pia ukisoma Isaya hiyo hiyo 66, kama unaandika unaweza kuandika, kama uandiki unaweza kufuata kwenye TV yetu iko online, ukaandika umetulia nyumbani. Ukisoma pia Isaya 66 mstari wa 3 na Yeremia 7:21 hadi 23 na Hosea 6:6. Tungesoma hata andiko moja basi, utaona kwamba Mungu anakataa sadaka za watu, anakataa hata mikusanyiko ya watu kuja kumsifu. Ni kwa sababu gani akatae? Ni kwa sababu watu walikuwa wanaenda kumtolea Mungu sadaka na huku wako na vinyago kwenye nyumba zao, na huku wamefuga misukule, na huku wametoka kwenye uzinzi na uasherati, lakini wanakuja kumtolea Mungu sadaka na kujenga watakatifu. Unajua wengine wanakuaga mpaka wanaingia mpaka kama vile watu ambao wamejazwa kabisa sana. Yesu, Yesu, kumbe ametoka kwenye uzinzi jana. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu akapeleka habari yake kwa Isaya akasema, hawa waniondolee makelele ya nyimbo zao. Sijui kama tungesoma hata kitabu kimoja kama muda utaruhusu. Uniruhusu basi nisome hata kimoja kati ya hivi ambavyo nimesema. Tusome hata hii hapa ambayo iko tayari, Hosea 6:6 inasema nini? Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Hawa watu walikuwa hawamjui Mungu tena, wameshaachana na Mungu muda mrefu, lakini wanakuja na masadaka. Harambee inakuja, mimi nitatoa $600. Sasa hiyo $600 kwanza umeitoa kwenye busharati, unakuja kumtolea Mungu $600. Tunataka kwenda Missouri kwenye mkutano wa Pasaka, nani atatoa gari? Mimi yangu hii. Hiyo gari yako, Mungu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Umeitoa lakini wewe mwenyewe hauko kwenye misingi ya Mungu. Mungu akasema niondolee kelele za nyimbo zenu, niondoleeni na sadaka, toka vyote vitoke. Ina maana kwamba hata na wewe ambao uko hapa unaweza ukawa unaomba sana na vifungo unafanya na huduma mpaka watu wanasema huyu hapa hivi mtumishi wa Mungu aliye hai. Hata ili kanisa lote wakisema kubebwe mmoja tu ni yeye, lakini anaitwa tu kwa jina la bibi harusi wa Kristo. Kumbe Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie sana. Sasa nilisema huu nabii ulitimia kipindi cha Isaya. Ulitimiaje huu nabii?
Ya kwamba watu saba, wanawake saba waje tu kwa mwanaume mmoja, wewe njoo, yaani utaitwa tu mume wetu. Lakini kuhusu chakula, wewe usiangalie kwetu. Usiangalie kwamba kujitabisha kwetu kwamba ninunulie chakula au nimnunulie mavazi. Unajua kule Afrika wanawake wengi walikuwa ukitaka kuwa naye anataka kwanza uninunulie kwanza ile yenyewe inavuma ile. Na usiponunua vinaweza vikaishie pale. Niliona ndoa zingine mpaka ndoa zinakufa kwa sababu mzazi kule hospitalini alikosa kununuliwa nguo yenyewe alipenda yeye. Lakini hao wanawake wao hawataki vya manguo. Hawataki vyakula vyako. Wanataka tu waitwe mke wa matendo yule ambaye anatembea pale. Hata kama yeye analala huko, anafanya kila kitu huko, lakini mke wa matendo yule. Ulitimiaje huo nabii? Baada ya Isaya kuonya watu wa Israeli kuhusu kuacha uovu, hawakusikia. Wakaendelea tu. Walifanya uovu. Biblia inashuhudia kwamba ilifika mpaka sehemu uovu wao unafika kwenye kiwango kile cha uovu wa Sodoma na Gomora. Si mnajua uovu wa Sodoma na Gomora, eh? Mnaufahamu vizuri, siwezi kusema hapa, kama hujui basi utauliza mchungaji wetu bado yuko hapa, baadaye atakwambia vyenye vilikuwa. Ndio uovu ambao unafanyika mpaka leo. Wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, watu kufanya uzinzi mpaka mabarabarani, watu kuuana bila kujali kwamba Mungu anakuwaka eko, watu kufanya uovu wa kila namna. Hiyo Mungu hawezi kufumbia macho. Na ndio ilifikia hichi kipindi Mungu akasema hapana, nyie mmezidi. Hata kama nyie ni watu ambao mnatembea na agano langu, lakini nyie mnatakiwa kuuliwa. Nikisema kuuliwa, yaani kuuawa. Alituma jeshi la Ashuru, jeshi la Ashuru likaenda kuwaua watu wengi katika Israeli na kuteka watu wengi sana mateka. Sasa waliokufa wengi, mnajua vitani wanawake kidogo wanakuaga na lebanage. Mwanajeshi mpaka uwe mwanamke. Yaani hapo kweli vita vimekuwa vikali sana. Lakini kwenye vita wanaokufa wengi ni wanani? Je, ni wanani? Ni wanaume. Kwa sababu hata kama sio askari anajua kwamba muda wote unaweza ukashika silaha na ukaanza kuua wanawake. Kwa hiyo wanaume walikufa wengi Israeli, kukabaki wanaume wachache sana. Wajane wakawa wengi, mabinti wakawa wengi, hawana mtu wa kuitwa kwamba ni mume wake. Wakamwendea mtu mmoja, wanawake saba. Mmonga, niitwe tu mke wako, vyakula na vingine usiangalie kuninunulia. Mmonga anaona vile, anasema Yesu asante. Kumbe anatimiza unabii wa Mungu. Lakini sasa leo hii huu unabii tena unatimia kwetu kivipi? Watu ambao tuko ndani ya kanisa, watu ambao tumenunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Sio kwamba Yesu amekufa kwa sababu ya miti, amenunua kanisa kwa damu yake yeye mwenyewe, ili kwamba tuwe mabibi harusi wake. Ina maana kwamba tuwe wake zake. Lakini sasa kinachotokea ni nini? Mtu anasema kwamba sitakula chakula chako, sitavaa mavazi yako. Chakula ni nini? Tukisema sitakula chakula, chakula ni nini? Kwanza, mume wa kanisa ni Kristo. Sisi wote mume wetu ni nani? Hapa mimi nilipo hapa ni mwanaume, lakini kwa Kristo siko mwanaume, niko mwanamke. Mchungaji wangu pale Josephat, kwa Kristo amevaa shela. Mchungaji wangu pale Dunia amevaa shela, ni bibi harusi. Mama yangu pale Merance na wengine wengi mmevaa ni mashela tu. Sote tuko wa bibi harusi. Inakuwaje bibi harusi anakataa kula chakula cha mume wake? Chakula cha Wakristo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe bibi harusi unasema hicho chakula hicho, saa metre na mie usinionyeshe, inanitapisha. Yaani ukinionyesha tu natapika, siwezi kula.
Neno la Mungu ndilo linatutakasa. Neno la Mungu ndilo linatuonyesha njia. Lakini wewe unakataa, sitaki kula hicho chakula. Unataka tu uitwe Kristo, lakini usifuate vile ambavyo Kristo anataka. Unataka tu uitwe Kristo, lakini usikule neno la Mungu. Mbinguni utaingia? Mbinguni utaingia? Biblia ikisema tupendane, ya wazee vile, batafia vile tu. Mie na yule mpaka kwa makaburi ndo tutasemeshanaka. Biblia ikisema kwamba hapana tu usishuhudie jirani yako uongo. Lakini mkifika wawili tu, na mie ndio ninakwambia, si nikwambie? Yule vile anajiweka pale lakini hakuna. Dabongo vile. Biblia ikisema usiibe, wangapi ambao tuliulizwa kwa wangapi ambao wanafanya kazi? Lakini tukiulizwa sasa wangapi ambao wanaweka sehemu ya 10? Wale ambao wanafanya kazi sehemu ya 10 hawaweki. Ni wizi. Mnaiba, lakini unaitwa tu mke wa Kristo. Hiyo ni aibu. Utaishia kuitwa tu, lakini siku ya mwisho Biblia inasema atabagua kondoo na nini? Kwenye dhehebu hapa tulipo kuna kondoo na kuna mbuzi. Lakini katika kanisa hamuna mbuzi, mko kondoo. Hivi mnaelewa vizuri? Hapa tulipo ni dhehebu. Kwenye dhehebu tuko na mbuzi humu humu na kondoo humu humu. Ndio maana Yesu akija atabagua. Wewe ulikuwa mkanisa lakini hauko kondoo yangu. Wewe ni mbuzi, kala upande wa kushoto. Ndio maana watu tutalia sana siku ya nyuma, siku ya mwisho. Bwana, mbona ule mwenyewe alikuwa na ulemavu? Mimi ndio niliponyaka mie. Nilikuwa nikijazwa mpaka watu wanakala kimya. Mapepo ilikuwa inatii. Koma. Sikuelewi. Sikukujua ndo jibu. Sikukujua ina maana kwamba hata vile vile ulikuwa unafanya fanya sikukuwa najua kama uko wangu. Leo nimekaa nyumbani nikafikiria, hivi kwa nini Mungu ana lengo la kuleta hili somo? Wakati mtumishi aliyetangulia kwa huu mwezi alianza na neno la kusema kwamba, alisema neno kwamba tuyajue mapenzi ya Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na huwezi kufanya mapenzi ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Akakazia vizuri. Nikaelewa kwamba hivi yani watu wote wanashauku sasa kuwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hawezi kuongoza mtu kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe. Anamuongoza mtu kufanya tu nini? Mema. Mhubiri wa wiki jana tena akaja akasimamia pale pale. Kuna ambaye anakumbuka neno la wiki jana? Kichwa tu cha neno. Watu hawana muda wa kusikiliza video kule nyumbani. Na yeye akasimama akasema neema tuliyoipewa sisi ndiye Kristo mwenyewe. Neema ni Kristo. Hauna kibali cha kwenda mbinguni usipokuwa na Kristo. Leo tena huwezi kuingia mbinguni bila kuwa mke halisi wa Kristo. Ukiwa tu mke tu kawaida, niitwe tu, hauwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Utaimba, utapiga makofi sana, lakini hautaingia. Kwa sababu gani? Unakula chakula chako, haukuli chakula cha Yesu. Hawa watu ambao tunaozungumzia hapa wanasema kwamba watavaa mavazi yao tu, hawatavaa mavazi ya bibi ya bwana harusi wao. Mavazi ina maana ya matendo ya mtu. Kwa hiyo kuna mavazi masafi na mavazi machafu. Kuna mavazi mazuri na mavazi mabaya. Hivi mchungaji, hujawahi kuona mtu ambaye anapita mbele yako na ukafunga macho ukaanza kukemea kwa jina la Yesu? Hapa Marekani hujawahi kuona? Kama hujawahi kuona, utembee wakati wa jua kali. Utakemea mtu kazani kwamba ni pepo. Anavaa mavazi lakini ni mavazi Ya aibu. Hawa watu wana matendo ya aibu, ya aibu, ya aibu. Mtu mchawi anakuja kanisani naye aabudu Mungu. Jamani, hii mbingu tunaenda mbingu ya wapi jamani? Na Biblia kila leo tunaisomewa hapa. Neno la leo limekuja ni ushauri. Neno la leo limekuja kukufundisha ugeuke. Kwa sababu una jina la kuwa hai lakini umekufa. Una jina kwamba unaishi, unapumua, lakini umekufa. Sasa itakuwaje wewe ambaye ni mzinzi? Kila leo hivi, hata hivi leo wengine wako na appointment leo hivi. Tuko hapa, tunaimba hapa na kushangilia, lakini wako na appointment jioni na wengine kesho, wengine hii wiki hivi. Sasa ni Ukristo gani tulionao? Tukitoka tu hapa, mchungaji ndo kwanza kwenye mdomo. Na yeye kabisa nimeshamchoka. Yaani nikimwona yule mchungaji ni kama sijui nini. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ukitoka hapa tu wewe na mama yako mkwe mlikuwa wote mu mkanisa, lakini kutoka tu mu mkanisa tu, mimi sikukufuata huku kwenye ubala. Hii mimi sikuolewa na wewe kabisa. Mimi nimeshachoka, nimeshachoka, nimechoka, nimechoka kabisa. Uniache mie na mume wangu maisha yetu. Kanisani tulikuwa tunaabudu Mungu, tuna kuabudu, na uliacha na sadaka. Hivyo hiyo andiko ya waheshimu baba na mama yako haipo katika Biblia. Umeikula hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji ni baba yako. Baba yako aliyekuzaa ni baba yako. Msimamizi anayewekwa na Mungu kukusimamia hata kwenye kwaya, kwenye maombi, kwenye injili, kwenye nini, ni baba yako. Lakini je, kweli unawaheshimu? Kingekuwa tunawaheshimu si hivi mchungaji angekuwa yeye anatandikiwa hata vitenge sasa. Pita kwanza baba mchungaji. Unajua Watanzania wanajua kuheshimu. Wanajua kuheshimu sana. Baba mchungaji anafika, wewe unataka kukiti wewe. Hata kama mlikuwa mmeshaanza ibada, baba mchungaji anaingia, wote mnasimama, wote. Na bila kuambiwa, wote kwanza mnasimama, anapita. Sio kwamba ni askofu. Anakaa chini na nyinyi mnakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanavaa mavazi yao. Ukishauria huyu mtu ambaye anaitwa tu kwa jina la Kristo, jamani utafungwa. Huku Marekani utafungwa. Kiongozi unaelewa? Huku Marekani utafungwa ukishauria huyu mtu anayeitwa kwa jina tu la mke wa Kristo. Atakufungulia mashtaka. Kwa hiyo hawa watu ni hatari. Japo tuko nao kwenye makanisa ni hatari. Neno linatushauria kwamba tuache njia zetu mbaya, tugairi, tuache njia zetu mbaya ili tumrudilie Kristo, tupate nafasi ya kuitwa bibi harusi wa Kristo. Ndio maana Paulo alisema kwamba nayaona yale yote yaliyokuwa faida kwangu yamekuwa kama mavi. Itakuwa kama mavi na wewe humtaki Kristo. Itakuwa kama mavi kwa hivi wenyewe unaona wewe uko hivyo tu. Kitu kinachosaidia sana kuona yale yote kuwa kama mavi ni ile ambayo ilikuwa shabaha ya mwanzo wa huu mwezi kwenye mafundisho ya hapa, ile ambayo ilihubiriwa na mchungaji wangu Josephat. Ile tu ndio itakusaidia wewe kuona ya dunia kama mavi. Bila hivyo huwezi. Kama hauna Roho Mtakatifu, jamani, kama hauna Roho wa Mungu, utakuwa leo unaungama, kesho tena unarudilia. Leo tena unaanguka na makamasi unalia mpaka na machozi inatoka, kesho tena unarudilia. Kwa sababu hauna break. Gari iko freeway lakini haina break. Inaenda tu. Hadi ikifika kwenye exit labda itajipiga hata kwenye ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe ni mke wa Kristo au unaitwa tu? Muulize kwanza, atakujibu. Wewe ni mke wa Kristo kabisa au unaitwa tu kwa jina lake? Hili Haihusu kwamba mpaka unajua watu ambao wana mahuduma kanisani wakisikia neno kama hili wanaangalia wale ambao hawana huduma, wale ambao labda hawajawahi kupanda hapa madhabahuni, wale ambao labda hawajawahi kuhudumu, wale ambao labda hawana cheo kanisani, ndio wanaonekana kama ndio inawahusu hilo neno. Sisi ni tunaeleweka, sisi ni watumishi mule wa kanisa. Hilo linahusu wale wengine. Lakini hili neno linakukumbusha kwamba wale ambao watasema Bwana Bwana, tulifanya hiki kwa jina lako, hawako wale wapagani, ni sisi wa Kristo ambao tuko katika kanisa, sisi ambao tumekwenda kutumika huduma nyingi kanisani, ndio tutakwenda kusema kwa Bwana, Bwana, mbona mimi? Mbona labda umesahau hivi mimi na mimi unataka kunitupa kwenye ule moto mimi? Mpaka kila siku pasta wangu alikuwa kabisa ananitumainia, bila mimi anaona kama vile wewe njoo tena kule kwenye moto kule. Mbona lakini pardon kwanza, excuse kidogo, mbona umesahau? Hapana, wewe uende kule. Tusikae kuitwa tu kwa jina la Kristo. Tusikae tu kwa kuitwa mke wa Kristo. Tusiitwe tu Mkristo. Unajisikia fahari kwamba watu hawataniwazia siku moja kwamba ninaweza kufanya dhambi. Si wananiitaka Mkristo na mimi niko Mkristo. Hata ukienda Dallas au Missouri ukitaka kujipresent, mimi ni Mkristo, nimeokoka, ninampenda Yesu. Haleluya! Watu wanasema amen. Hiyo haijatosha. Ni matendo yako, mavazi yako ndio itakupa kibali cha kuingia mbinguni. Ufunuo inatuambia kwamba wale waliofua nguo zao kwa damu ya mwana kondoo ndio watakaorithi ufalme. Sio kitu cha mzaha. Sio mazoea unakuja unaingia unatoka kila siku. Leo mhubiri alikawia sana. Watu wengi wanakuaga huko kufanya critique. Leo neno lilikuwa la utamu kabisa. Lilikuwa la utamu, limekusaidia nini? Hivi umebadilika kitu gani na hilo neno? Hilo neno limekuja kufanya nini kwako? Limekuja tu ni la utamu tu, unasikia tu utamu tu. Leo mhubiri alikawia, na yeye vitabu vilikuwa viishi kila saa tena tusome kitabu fulani. Neno. Sasa sisi tulikuwa tunasoma, ilikuwa ni Biblia tunafundishwa mule. Ulikuwa huko. Na kweli ni hivyo ndio ulivyo. Hili neno linakutrakase, linakumake noise. Yaani unaona kama vile linakusumbua sana. Hata hivi nimeshafanya hapa dakika 30, wengine wanaona kwamba siaishia hapo, tutashinda humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapenda chakula chao hiki hapana. Mchungaji, sio kila mtu anapenda hiki. Hiki kina watu ambao wanakipenda. Na sio kila mtu ambaye anapenda kufanya fanya vile venye unawaongoza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siji hapa kuwashindisha hapa. Najua Roho Mtakatifu anakuwaga anajua sana kuongea na watu kuzidi mimi. Nitaomba sana Roho Mtakatifu akufunulia ya mambo. Usije kuwa mke kwa jina tu. Na mimi naitwaga Mkristo. Uwe mke na kweli uko bibi harusi wa Kristo. Unasubiri safari. Yaani umeshawekwa chumbani. Unajua wale wa bibi harusi wanakuwaga wanawekwa chumbani eh? Mimi mke wangu alifanya karibia mwezi huko mnyumba, atoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibia mwezi. Sasa hivi hii itakuwa harusi. Simuoni tena hata kumuona. Huyu atakuwa kula amechukuliwa na wengine au hivi. Nikaanza kuunganisha zile historia za watu, unasikia mtu anasema kwamba kuna bibi harusi ambaye alikuwa anawekwa hivyo, ukasikia mwingine akaja akamchukua. Na huyu naye ataenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeshawekwa chumbani na Kristo, unasubiri aje kukunyakua, lakini bado unapenda vya dunia. Ukiona tu mtu amependeza, yule si anaweza akawa mke wangu wa pili, lakini mke wangu hatajua. Kwanza hata mchungaji hivi anaweza akawa hii maeneo mchungaji. Yaani anazidi kuangalia watu tu, mchungaji hawezi kuniona hapa. Sawa. Dada samani, nipe kwanza namba yako ya simu haraka haraka tu, tutawasiliana baadaye. Na vipi vingine vyote baadaye. Unaangalia watu hawakukuona tu, basi kwako imetoka. Uko mke wa Kristo kwa jina tu. Na ukiendelea hivyo, moto ni wako. Moto ni wako, hakuna mzaha. Hivi moto watu wengine wanafikiriaga kama vile ni kitu cha kawaida tu. Si hata tutazoea Tutazoea moto, tutazoea. Kila siku moto si tutazoea. Lakini Biblia inasema kwamba ni moto ambao kila siku inakuwa ni uchungu zaidi ya ile jana iliyopita. Lakini wale ambao watakwenda kusafisha nguo zao kwa damu ya mwana kondoo, wale ambao watakubali kuongozwa na neno la Mungu, wale ambao watakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, watakuwa mabibi harusi wa Kristo halisi kabisa. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.